Fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi ni 10% ya faida ya mapato yako halali unayopata kutokana na shughuli zako halali kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Mwingine anaweza akasema fungu la kumi silipeleki kanisani, labda nalipeleka kwa watoto yatima au kwa wazee au kwa wagonjwa walioshindwa kulipia bili kule hospitalini. Anasema badala nipeleke kanisani, ngoje nipeleke kwa wazee au watu ambao hawana uwezo, na hilo ndo litakuwa fungu langu la kumi huko. Nisikilizeni, hilo sio fungu la kumi. Hayo ni matendo ya huruma. Msifu Yesu Kristo. Tofautisha matendo ya huruma na fungu la nini? Fungu la kumi linapokelewa na kuhani. Fungu la kumi linaletwa madhabahuni, na anayelipokea hapa madhabahuni anakuwa ni kuhani. Lakini kuhani pia anaweza akalipokea fungu la kumi mahali popote. Kwa nini mahali popote? Kuhani ni altare inayotembea, altar mobile. Yaani padre kama alivyo ni madhabahu inayotembea. Kwa hiyo yeye kama yeye mahali popote anaweza akalipokea na akatoa baraka. Kuna wengine unaweza ukasema fungu langu la kumi kimsingi ni 100,000, lakini pale parokiani tuna ujenzi, tuna WAWATA, tuna UWAKA, tuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, vinahitaji mchango. Kwa hiyo kwenye hii 100,000 nitachukua shilingi 50,000, nitaenda nitoe ZAKA, alafu hizi 50,000 nitazigawanya kwenda kwa UWAKA, kwenda kwenye ujenzi, kwenda kwenye nini. ZAKA haiguswi. Haifanyi nini? Kwa hiyo hata kama kuna parokiani kwako kuna michango 1,000, hauruhusiwi kugusa kwenye eneo la ZAKA. Tafuta namna yoyote ile, lakini sio kutoka kwenye eneo la nini? La ZAKA. Ndio maana Mungu anasema leteni ZAKA kamili ghalani mwangu. Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Ukisoma Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, mahali ambapo Mungu ameruhusu mwanadamu kumjaribu ni kwenye ZAKA peke yake. Huko kwingine hauwezi ukasoma ukakuta Mungu anaruhusu mwanadamu amjaribu, hauwezi ukakuta. Lakini kwenye ZAKA pekee